Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kama kuna dini nyingine wao hawaoni vibaya kuichafua amani ya nchi kwa madai ya kwamba wanadai haki, basi sio dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu iko tofauti. Na kihakika hasa Waislamu katika nchi hii tuko wengi. Umejuaje? Wengi, tuwechukua hivyo hivyo, sisi wengi. Basi wataka wengi, utaki sisi wengi. Kama wabisha tuhesabiwe. Kuna dini, tuhesabiwe. Sasa nyinyi si wengi, mbona mkataa kuhesabiwa? Tuhesabiwe tujue sisi wengi. Wewe semesha mtu mmoja mmoja. Huyu kiongozi wa dini kwenye kanisa fulani, pamuuliza, una mke una? Sina. Yuko peke yake, kaja peke yake, ataondoka peke yake. Mke pia hana. Wewe mimi naye wangapi? Mmoja. Alafu msomeshe kijana kutoka, wewe Muislamu? Mimi naye mke. Una wake wangapi? Wanne. Wewe watatu. Wewe wawili. Wewe baba, wewe una kazi gani? Na wake na bangaiza, nauza njugu, nauza hiki. Unatoa ngapi? 12. Yule mimi na watoto wangu wawili, watoto wangu watatu, tosha. Sasa wa mpango. Alafu muwe wengi kivipi sasa? Mwao wengi kwa mantiki ipi? Na sio jambo limeanza mwaka jana au miaka 10 iliyopita. Ndio utaratibu wa maisha yetu sisi Waislamu. Tumeelewana? Kwa hiyo basi tunayo nafasi kubwa kabisa sisi Waislamu ya kuchukua mawqif juu ya ulinzi wa amani ya mahali tunapoishi. Hatuyasemi maneno haya kwa kuwa mtawala ni Muislamu au atakuja mtawala mwingine si Muislamu. Sisi tunachokijali ni amani kwenye sehemu tunazoishi. Tutumieni nafasi zetu sisi maduati. Tutasemwa sana kwamba hao ni vibaraka, hao wamefadhiliwa, hao wametumwa hao, kwa sababu kuna watu kwenye hii jamii kwa imani zao huwezi ukafanya jambo litakaloleta maslahi katika jamii ila utakuwa kuna manufaa wewe uyapate. Au kwa lugha nyingine, siku zote mtu muovu yeye anakuwa na dhana mbovu. Mwizi yeye anaamini kwamba watu wote wezi. Ndivyo ilivyo. Mchawi anachoamini kwamba watu wote wachawi. Na wale washirikina wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wao wanachoamini kwamba watu wote wanatumia nguvu za giza katika mafanikio. Wewe usione vile, yule pia na mganga wake. Haiwezekani. Haiwezekani, itakuwa yule na mganga tu. Na mwingine akakwambia wazi, hebu tuambie mganga wako bwana. Maana kwa sababu yeye ndivyo anavyoamini kwamba hii dunia huwezi kufanikiwa ila uwe una nguvu za giza unazozitumia za waganga wa kienyeji. Hata wale wanaotumika ima ndani ya siasa au nje ya siasa, leo kasema hili, kesho atasema lile, na ataona kwamba huu ni ujanja wa kisiasa. Mmeelewa? Kuna watu wanatumika, leo anaweza kusema jambo kalizungumza jambo, kalibwaga tu, akazua taharuki, mara kanunuliwa. Lile alilolisema na kulisimamia anakuja kulikanusha. Ukimuuliza, unajua mambo ya siasa, huu ni mchezo wa siasa. Watu hawa hawaamini kwamba kuna mtu anaweza kujitolea katika jambo lake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye imani yake siku zote anaona kwamba watu wanatumika. Sasa dhana hizo zitakuwepo, lakini dhana hizo hazitufanyi sisi turudi nyuma. Tushaambiwa mengi mengi mengi.
Lakini nawaambieni wenzangu, tusirudi nyuma. Hata kama sauti yetu haitafika nyuma ya ukuta huo, itaishia hapa ndani. Tuseme ifike pale tunapoweza. Mwingine ataichukua pale, ataifikisha kule. Hivyo hivyo kwa kadiri ya uwezo wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-muwaffiq. Sisi tusimame katika ikhlasi tu. Tunachokifanya ni kwa maslahi ya dini yetu, maslahi ya maisha yetu. Anayeona watu watumika vibaraka, sijui wamepewa pesa ukadha wakadha, aone ni maoni yake. Na ndio maana ya demokrasia yao, watu wana maoni ya kusema, pamoja na kwamba yale wanayosema yatakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu atalipwa kwa anachokisema. Haina maana kwamba kwa sababu kuna demokrasia una uhuru wa kutoa maoni, basi maoni yako hata kama yakiwa ni ukafiri basi sio neno, kwa sababu ni demokrasia. Katika Uislamu hakuna kitu hicho. Eti kwa sababu demokrasi na uhuru wa kujieleza umeshapewa na hizo kanuni na sheria za kimataifa, na huo msingi wa demokrasia na mwelekeo wake, basi waweza kumkashifu mtu yoyote, ukamdhalilisha mtu yoyote, alafu hakuna kitu. Katika Uislamu hapana. Tunachokisema na kukitenda kinaandikwa, na kikiandikwa kinadhibitiwa mahali maalumu. Itafika siku utaulizwa kwa ulichokisema. Haya tuyaache, tuache wenyewe na maneno yao. Mimi ujumbe wangu katika usiku huu wa leo ni sisi as-salafiyun, sisi ahlus sunnati wal jamaa tulioishika hii da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa ya wema waliotangulia. Tutumieni nafasi zetu na yale maarifa na elimu aliyotujalia Allah na uwezo wa kufikisha. Tusimameni kideto, tulizungumze jambo hili, tuwazindue Waislamu wenzetu na Watanzania wote kwa ujumla, wale watakaopenda kujua mwongozo wa Uislamu, tuwabainishie athari mbaya za uvunjifu wa amani na faida kubwa ya kutunza amani kwenye makazi yetu na nchi tunazoishi, na zile hoja zao dhaifu wanazozileta. Maana wana hoja dhaifu kwamba oh, haki sasa hakuna haki, amani itapatikana vipi? Mbona kuna dhulma? Mbona fulani kapotezwa? Mbona fulani katekwa? Mbona fulani kauawa? Mbona hakuna uhuru? Mbona kuna njaa? Mbona kuna kadha? Zile hoja zao zote zajibika kwenye Uislamu, zote. Hakuna kitu kimeachwa kwenye Uislamu, zote. Wewe leta hoja yako yote imejibiwa na Uislamu. Lete kama waweza. Sasa sisi Waislamu tuna heshima na tuna imani juu ya maandiko matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ukimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kadha, yule muumini wa kweli huwezi kumdanganya hata siku moja. Lete propaganda zako hapo, piga domo lako hapo, hakuelewi. Atakwambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema kadha. Hasemi hivyo. Utakayempata ni yule asiyetaka Uislamu. Lakini pia kitu kingine cha kuwanasihi na kuwashauri ndugu zangu, tujueni historia yetu. Tukae kwa makusudi hasa tujue historia yetu. Ukiijua historia yako, umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi, mtazamo wako ni upi, una maono gani, unataka kufika wapi, hakuna mtu atakayekudanganya, na wala hutapata nafasi ya kudandia agenda za watu. Watu wana agenda zao, wana mipango yao. Kwa ufupi ni kwamba ukijitambua Ukajielewa vizuri kabisa, huwezi kudanganyika wala huwezi kukurupuka.